Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na dada wa taifa, namzungumzia Mange Kimambi. Ukisikia kwamba kimeumana basi kimeumana kweli kweli. Hapa ni baada ya unajua kipindi cha nyuma kama siku tatu hivi nyuma, mwanadada Mange Kimambi aweza kulipua na kusema kwamba Haji Manara na mke wake ambaye ni Ruby tayari kimeshaumana, wameshaachana. Lakini Haji Manara akawa amemjibu kwa kuonyesha wako pamoja, yeye pamoja na Ruby, akaposti video akionyesha wanatoka ndani, lakini pia wakawa wanarudi ndani, wanaingia ndani ya gari na kutoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakamcheka Mange Kimambi na kusema kwamba oh, Mange wewe ni mwongo siku hizi, umeshakuwa ni mtu wa ajabu tu. Umeshakuwa ni mtu wa ajabu, ni mwongo mwongo sana. Wewe ni mtu ambaye sasa inafikia hatua tutaacha kukuamini kwa sababu ya stori zako ambazo si za ukweli. Unakuwa unaleta stori ambazo ni za uongo, unaleta stori ambazo hazina ukweli wowote ndani yake, alafu unakuwa unasingizia kwamba fulani kafanya hiki, fulani kafanya hivi, wakati sio ukweli. Baada ya Haji Manara kuonyesha kwamba yeye na mke wake hawajaachana, yeye na mkewe wako fresh kabisa, lakini Mange alikuwa ameambia kwamba kuna chats ambazo zilitumwa kwenye page yake ya Instagram, na yeye akazipost kwenye app yake. Kwa hiyo aliwaaminisha kwamba Haji Manara pamoja na mkewe mambo si mazuri, wameshatengana wawili hawa. Sasa Haji Manara leo bana, alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini leo amesema kwamba acha niongee kuhusiana na huyu dada wa taifa Mange Kimambi ambaye huwa anaongelea familia za watu, anachafua familia za watu, lakini yeye kuna mambo yake mengi sana mabaya sana ambayo huwa anafanya, ila tu watu huwa hawapendi kumuongelea. Umeona, huwa wanatukana kina Limuntuzi wakina nani, lakini ndio hivyo, wao hawajawahi kumjibu vibaya, isipokuwa tu akivuka mipaka utashangaa mtu anaibuka naye anamwambia mambo ya fedheha, vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara ameposti picha yake safi akiwa amependeza. Unajua sasa hivi ni mfungo wa mwezi Ramadhani, kwa hiyo lazima kidogo ukae kwenye hali fulani hivi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha mwezi Ramadhani. Na akaja kusema kwamba one day inshallah, yani ilikuwa ni kwenye location pale inaonyesha, yani ameandika one day inshallah. Anasema kwamba kuna rafiki zangu niliwaambia mpumbavu ajibiwi kwa matusi, ni kuacha nature ije ku take chance yake. Sometimes huwa nikiona wanavyomtusi matusi mabaya hadi ya familia yake naumia sana. Manake Haji Manara akisikia maneno ambavyo wanamtukanaga sometimes Mange Kimambi huwa anaumia sana. Mengine kiukweli hayaandikiki. Kwao wao ni kisasi cha haki kwa malipo ya dhambi alizowafanyia Watanzania wengi. Nawaelewa sana, lakini kwangu sio njia sahihi ya kumjibu vile kwa kumtukana na kumdhalilisha. Huwa nawaelekeza Mungu hajawahi kuchukua roho ya mja dhalim na anadhalilisha wenzie, ila atalipwa hapa hapa duniani na atashuhudia malipo yake hayo kwake na kizazi chake chote. Wale waliopoteza kazi na ndoa zao, wale walioharibiwa hadhi zao, wale waliovunja mahusiano yao na wengine kuharibiwa maisha yao na familia. Nyie nyote ni waja wa Mungu, ipo siku yenu mtalipwa. Hadi zile video za kuwafedhesha lazima itakuwa tu na wanawe watashuhudia kweupe inshallah. Mwacheni leo anyang'anye bukubuku zao kwa stori zake za uongo na video zake za kihayawani. Lakini tukiwa tushakufa, wachunga mbuzi watahadithia makaburi, ila lazima italipwa tena kwa gharama kubwa mno. Sina wasi na hilo, muhimu ni kuendelea tu kuwa na subira tu, lakini amini kabisa ipo siku yatatokea ambayo anayataka. Kwa hiyo Haji Manara hapa anasema kwamba huyu hapa aendelee kunyang'anya bukubuku zao kwa stori za uongo na mavideo ya uongo, ili kuaminisha watu kwamba ana siri ya mtu fulani, ana siri ya mtu fulani, alafu anapata pesa kwa kudhalilisha watu wengine. Ipo siku Mwenyezi Mungu atalipa tu. Wachunga mbuzi watakuwa na hadisia kwamba ise hili kaburi bana la mtu fulani, kwa anasema na Mange Kimambi hivi, lakini leo hii Mange Kimambi inashakuaga hivi. Kwa sababu ni mtu ambaye yeye ameharibu ndoa za watu wengi kulingana na maelezo ya Haji Manara.
Huyu Mange Kimambi ameharibu familia za watu, amewafanya watengane, amefanya watu wamechukiana, familia zinagombana kila kukicha, anadhalilisha watu. Jamani, hao si maneno ya kwangu, bali ni maneno ya Haji Manara. Baada ya kuandika ujumbe mrefu kweli hapa kwenda kwa Mange Kimambi, yeye ambaye anajiita ni dada wa taifa. Dada wa taifa ameambiwa kwamba awe makini sana, yeye anamwachia Mwenyezi Mungu, hawezi kumjibu vibaya kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na atafanya hivyo na atakuja kupata pigo moja ambalo ni zito sana ambalo halijawahi kutokea Mange Kimambi katika maisha yake yote, na atakutana nalo tu, ni swala la muda tu. Mwenyezi Mungu huwa hataniwi kwa sababu amewatania watu wengi, amewaziaki watu wengi sana. Kwa hiyo time yake ikifika, naye pia atazalilishwa hivyo hivyo. Wasema neno la Mungu linasema, heri wapatanishi kwa maana hao watatiwa wana wa Mungu. Ndugu zangu, hasa kwa mwezi huu wa toba, hebu turudi magotini kwa Mungu na tusijiombee sisi tu, tuombee hata wale wanaotuudhi ili tupate rehema kwa Mungu. Tusiwe watu wa kujisabia haki na wakati na sisi ni wanadamu tu kama hao. Tunawaona wamekosa, tukumbuke hakuna mkamilifu ila Mungu peke yake. Wapenzi, tumrudie Mungu, tuache kufuata mikumbo. Hii mipira itapita, walishapita wengi, tuyaone kwa hekima, sio kwa kuyasikia. Mimi nawaombeeni wote ambao mmekorofishana muweze kupatana. Wasema ndugu zangu, huu ni mwezi wa toba, tumrudie Mungu, tusijiombee sisi tu, okay? Na nimerudia. Wasema mzee umeakanyaga wewe, si Aucho au Kanuti, mzee wa money making. Haya sasa, malizana na huyo anaye huyo naye ule naye. Mange Kimambi unamtukana wewe, sasa kinachokuja kukufuata hautoamini katika maisha yako yote. Wasema yani Manara bwana, kweli umemjibu Mange. Atafichua mengi, utaumia zaidi ya yule yupo kazini na wanaishi na mafaili ya watu. Kwa hiyo wewe atakuja kukumbua bure. So kila alisemalo lipo ndugu yangu. Anazungumza Mange yapo na anapelekewa na watu. Kwa hiyo kuweni makini sana na watu wenu ambao mnaishi nao. Mange Kimambi yeye ndo kazi yake. Hata mimi haya yamenikuta sana, kutoa siri za ndani, mwisho wa siku nimejaribia mimi mwenyewe, lakini dawa ni kupatana, sio kubishana, maana ukweli huwa upo na wala Mange Kimambi huwa haongopi. Kwa hiyo wewe umeakanyaga mwenyewe, endelea sasa kumuongelea Mange Kimambi uone nini kitakachokukuta. Huyo mwanamke ana mambo mengi sana ya watu, kwa hiyo inabidi muwe makini na muelewe nini ambacho anakuwa anataka. Unless otherwise unaweza kujikuta unajaribia wewe mwenyewe badala ya kufanikisha unachokitaka. Haji Manara nakuomba achana huyu mwanamke, endelea na maisha mengine. Achana kabisa na mwanamke, fanya vitu vingine ambavyo vina faida kwako. Jamani, hizo ni baadhi ya comments